Halmashauri ya usalama barabarani NTSA sasa imependekeza kuongezwa kwa malipo ya huduma zake, huku wanaotaka leseni ya udereva sasa wakilazimika kulipa ada maradufu. Usajili wa magari na hata mabodaboda sasa utagharimu Mkenya mara mbili ya ada iliyotozwa sasa. Kwenye mapendekezo haya, shirika hilo linataka kubadili rangi za magari yao, sasa watalazimika kulipa shilingi 20,000 kutoka shilingi 500 na kuchapisha hati miliki ya gari ikilengwa kugharimu shilingi 10,000 kutoka shilingi 2,500. Shirika hilo limesema hatua hii inatarajiwa kuimarisha mapato yake kufikia zaidi ya shilingi milioni 500.
In terms of service than what we are able to collect from the services. Our proposed financial improvement in terms of capacity is a long-term improvement because the rates that we have have not been reviewed for the last 10 years. So you can imagine services have been increasing, charges have been increasing for the last 10 years, yet the rates have remained constant. That's why we are asking that we adjust.